CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Ni pigo jingine kwa Rais Vladimir Putin, ambapo kwenye hii video wanajeshi wa Ukraine wanaonekana wakiwa wamesimama nje ya kituo cha Gazprom katika mji wa Sudzha, takriban kilomita 10 ndani ya Urusi. Mwanajeshi wa Ukraine hapa anasikika akisema kila kitu ni shwari katika mji huu, majengo yote ni salama na lengo la kimkakati la Gazprom huko Sudzha liko chini ya udhibiti wa kikosi cha 99 cha mechanized. Mapigano makali yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo kwa siku kadhaa tangu Ukraine ilipoanzisha uvamizi mkubwa ndani ya Urusi. Zaidi ya wakazi 3,000 wamehamishwa kutoka eneo hilo wakati Urusi inapambana kurudisha wanajeshi wa Ukraine. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri kwa mara ya kwanza kuwa jeshi lake linafanya mashambulizi ndani ya eneo la mpaka la magharibi mwa Urusi, Kursk. Katika hotuba yake ya video Jumamosi hii, Zelensky alisema jeshi la Ukraine linaelekeza vita kwenye eneo la mshambuliaji. Kyiv ilianzisha shambulio la kushtukiza Jumanne, ikisonga haraka zaidi ya kilomita 10 ndani ya Urusi, uvamizi wa ndani zaidi tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wa ukubwa kamili wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Katika Ukraine, mji mkuu wa Kyiv na maeneo mengine kadhaa yalishambuliwa na ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi mapema Jumapili, maafisa wa eneo hilo wamesema. Katika hotuba yake, Rais Zelensky aliwashukuru wapiganaji wa Ukraine na alisema alikuwa amejadili operesheni hiyo nchini Urusi na kamanda mkuu wa jeshi la nchi hiyo Oleksandr Syrskyi. Ukraine inathibitisha kuwa inaweza kurejesha haki na kuhakikisha shinikizo muhimu kwa mshambuliaji, aliongeza rais huyo. Hadi sasa Urusi imepambana kuzuia hatua ya Ukraine ambapo zaidi ya watu 76,000 wamehamishwa kutoka mkoa wa Kursk na utawala wa kupambana na ugaidi umewekwa katika maeneo matatu ya mpakani. Hii inamaanisha mamlaka katika mikoa ya Kursk, Belgorod na Bryansk inaweza kuzuia harakati za watu na magari na kutumia usikilizaji wa simu pamoja na hatua nyingine. Mapigano yalionekana kuendelea Jumamosi usiku na gavana wa Kursk Alexei Smirnov akisema mapema Jumapili kwamba kulikuwa na watu waliojeruhiwa katika shambulio alilolielezea kama la usaliti la Ukraine. Aliripoti awali kuwa watu 13 walijeruhiwa Jumamosi usiku wakati mabaki ya kombora la Ukraine lililodunguliwa yakidondoka kwenye jengo la ghorofa nyingi katika mji mkuu wa mkoa wa Kursk. Magavana wa mikoa ya jirani ya Voronezh na Belgorod ya Urusi pia waliripoti shambulio la ndege zisizo na rubani za Ukraine usiku huo. Hawakutaja majeruhi yoyote. Nchini Ukraine, mwanaume wa miaka 35 na mtoto wake wa miaka 4 waliuawa katika mkoa wa Kyiv wakati kipande cha rocket kilipoanguka kwenye nyumba za makazi, huduma za dharura zilisema Jumapili. Watu wengine watatu walijeruhiwa ikiwa ni pamoja na mtoto wa miaka 13. Meya wa Kyiv Vitali Klitschko alichapisha kwenye Telegram mapema Jumapili asubuhi kwamba vitengo vya ulinzi wa anga vilikuwa vinafanya kazi na alionya raia kukaa kwenye makazi. Uvamizi wa nadra wa Ukraine ndani ya Urusi ulianza Jumanne asubuhi wakati hadi wanajeshi 1000 wakisaidiwa na mizinga na magari ya kivita walipoingia katika mkoa wa Kursk. Moscow tangu wakati huo imepeleka vikosi vya ziada ikiwa ni pamoja na mizinga na mifumo ya kuzindua makombora katika mkoa wa Kursk, ikisema kuwa wanajeshi wa Urusi wanaendelea kukabili uvamizi wa majaribio wa vikosi vya Ukraine. Ijumaa, shirika la Umoja wa Mataifa la nyuklia liliwasihi Urusi na Ukraine kuchukua tahadhari kubwa, kwani mapigano yalikuwa yanakaribia kituo cha nguvu za nyuklia cha Kursk, moja ya vituo vikubwa kama hivyo nchini Urusi. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA Rafael Grossi alisema hatua lazima zichukuliwe kuepusha ajali ya nyuklia yenye uwezo wa kuwa na matokeo mabaya ya mionzi. Kituo hicho cha nguvu kipo takriban kilomita 60 kaskazini mashariki mwa Sudzha.
Get in the know, come on and get